Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepenga pamoja na Kajala Masanja. Wema Isaac Sepetu bwana ameona aje hapa kwa Kajala Masanja na kuweka neno lake bwana kuhusiana na sasa hivi Kajala Masanja maisha yake yalivyobadilika, na hii hapa hivyo anasema ni baada tu ya kurudiana na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Bata limekuwa ni kubwa sana hadi Romy Jons anasema kwa sasa hivi takwimu ya haraka haraka inaonyesha na mwanamke nchini Tanzania anayekula bata kama Kajala Masanja si Wema Isaac Sepetu huyu ambaye tunamuongelea kwa sasa hivi, si Elizabeth Michael, si Aunty Ezekieli, si Wolper, si Irene Uwoya. Lakini japo Irene Uwoya watu wanasema kwamba ile ni chata nyingine. Irene Uwoya ile ni namba chafu. Anakula bata ule mama si mchezo. Anakula bata si mchezo, ni hatari. Na Mange Kimambi anasema mtu ambaye yuko nyuma ya Irene Uwoya ambaye anamsababisha Irene Uwoya anakula hizo bata na nini, anakula maisha ni tajiri ambaye anamiliki klabu ya Yanga, GSMO, GSM. Kwa hiyo maana yake ni jamaa ambaye kiukweli jamaa ambaye anatoa pesa sana kwa yule mdada, na unaambiwa yule jamaa ana pesa, pesa ipo. Kwa hiyo Irene Uwoya kama ni bata, yeye ale tu mpaka siku atakapoingia kablini, kwa sababu yule jamaa pesa ipo. Unaona bwana. Sasa Wema Sepetu baada ya kuona Kajala Masanja bwana na yeye siku hizi anakula bata sana, amekuja hapa na kuweka komenti yake baada ya Kajala kuwa amepost hapo video, alafu Wema Sepetu akaja akasema hiyo sehemu wanyama wako kwamba wako wa sweet hadi laha, kwamba bwana hiyo sehemu ambapo Kajala Masanja yupo, wanyama wako wa sweet mpaka laha, wanyama wako watamu, kwa sababu Wema Sepetu tunafahamu ni aga anajiita twiga. Anajiita twiga wa Tanzania. Watu japokuwa walitaka kumuita nyumbu na nini, lakini akaona okay, jamani, mimi siitwi nyumbu, mimi ni twiga wa Tanzania. Akasema kuanzia urefu, jinsi ambavyo anatembea, rangi yake alionayo, mwili wake ulivyo mwembamba, yeye anafaa kuwa twiga na sio nyumbu, kwa sababu nyumbu ni fupi, lakini vile vile nyumbu haitembei kama ambavyo anatembea Wema Sepetu. Nyumbu pia ni nene sana, kwa hiyo afanani kuwa nyumbu. Akasema mimi ni twiga, wembamba nilionao, jinsi ambavyo anatembea, lakini vile vile urefu nilionao, kwa hiyo anafaa kuitwa twiga. Ndio maana sasa huyu hapa anasema, Wema Sepetu anasema hiyo sehemu ambapo Kajala Masanja alipo, wanyama wako sweet sana, kwa sababu wanakula naye, wanacheza naye, wanafurahi naye, wanaenjoy maisha. Huyu hapa akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Wema Sepetu ndo njoo DM nikupeleke, ila hatutafanya, naogopa. Haya bwana. Kwamba Wema Sepetu njoo DM nikupeleke, ila hatutafanya, naogopa. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu safi sana baby. Mwingine akaja akasema Wema Sepetu mnyama yeyote wa kufugwa anakuaga mpole, sababu ni fake. Wapo kwa ajili ya maonyesho. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu tembo hayupo hapo. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema Wema Sepetu, mimi nakuombea dua ya heri kwa Allah akupatie mume mwenye kumcha Allah. Hakika maombi ya kupata mtoto utafanikiwa. Usikate tamaa, Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Ujumbe huu unakuhusu wewe tu. Haulingani na mada ya hapo juu. So huyu hapa yeye amekuja na kuanza kumtakia mtoto Wema Sepetu. So anasema ujumbe huu unakuhusu wewe tu na haulingani na mada ya hapo juu. Mwingine akaja akasema Wema Sepetu nenda tu kwa madam na wewe ukale bata mama la mama. Kwa sababu kwamba sema pesa raha sana bwana wewe.
Wema Sepetu money is everything. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, anasemaje huyo? Anasema Wema Sepetu, mimi nakukubali sana. Tatizo lako mama, siku hizi umefulia, hata pesa kula bata sehemu kama hizo hauna tena. Bora ungelikuwepo Kanumba, huenda ungelikuwa unakula bata. Jamani, kwamba jamani Wema Sepetu hana hela kwenda kula bata hapo. Anayo, sema tu Wema Sepetu kama ambavyo anasema yeye mwenyewe kwamba siku hizi bwana kashatoka kwenye maisha yale ya zamani aliyokuwa nayo, sasa hivi kashaingia katika maisha mapya, maisha ambayo si ya madrama, maisha ambayo si ya makiki, maisha ambayo si kwa ajili ya maonesho, kwa ajili ya watu, bali ni maisha yake binafsi, maisha yake ya siri ambayo bwana anaishi, anaenjoy kwa furaha. So tuangalie hapo jamani video ambayo imeweza kupostiwa na Kajala Masanja.